Kupata mtoto wa kiume, zingatia haya. Moja, hakikisha mwanaume umemwandaa mwanamke vizuri mpaka amemwaga uteute wa kutosha, usimwingilie akiwa mkavu. Mbili, mbegu za kiume zina lifespan ndogo, yani uwezo wake wa kusurvive katika uke ni mdogo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba hakikisha kabla hujamwaga mbegu mwanamke amefika kileleni, na maanisha amepata raha isiyo na kifani, pale atakuwa amemwaga maji ambayo yanaruhusu mbegu kusafiri vizuri, hivyo mbegu hazitachomwa na tindikali ya uke. Lakini tatu, tumia staili ya kumwaga mbegu karibu na cervix, na maanisha staili kama unazoziona hapa zinasaidia uume kufika kabisa katika cervix na kumwaga mbegu sehemu inayotakiwa, kana kwamba mbegu zikimwagika hazitakaa ukeni, zitaenda moja kwa moja kwenye pango la uzazi, na pale mwanamke atapata mtoto wa kiume. Kujua siku gani unaweza kupata mtoto wa kiume, comment hapo chini, nitaelekeza video inayofuata.